Leo nataka nikwambie jambo lingine zuri na somo zuri sana ambalo limesema hivi kwamba kumbe ni Mungu, sio zawadi zangu. Kumbe ni Mungu wala sio zawadi nilizotoa. Kwa nini nakwambia hivi? Ukisoma habari ya Yakobo kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 32 mstari wa kwanza mpaka wa 21 unasema hivi: Yakobo akashika njia yake na malaika wa Mungu wakakutana naye. Naye Yakobo alipowaona alisema, hii ni jeshi la Mungu, akapaita mahali pale Mahanaimu. Basi Yakobo akapeleka wajumbe mbele yake kwenda kwa Esau nduguye mpaka nchi ya Seiri katika nyika ya Edomu. Akawaagiza akisema, mwambieni hivi bwana wangu Esau, hivi ndivyo asemavyo mtumwa wako Yakobo, nimekaa ugenini kwa Labani na kukawia huko hata sasa. Nami nina ng'ombe, punda na kondoo na watumwa na vijakazi. Nami nimepeleka watu nimpashe bwana wangu habari, nipate neema machoni pako. Wale wajumbe wakarudi kwa Yakobo wakisema, tulifika kwa ndugu yako Esau, naye anakuja kukulaki na watu 400 pamoja naye. Ndipo Yakobo akaogopa sana na kufadhaika sana, akawagawanya watu waliopo pamoja naye na kondoo na ng'ombe na ngamia wawe matuo mawili. Akasema, akija Esau kwa kundi la kwanza akalipiga, kundi litakalosalia litaokoka. Yakobo akasema, E Mungu wa baba yangu Ibrahimu na baba yangu Isaka, Bwana uliyeniambia rudi uende mpaka nchi yako na kwa jamaa zako, nami nitakutendea mema. Mimi sistahili hata kidogo hizo rehema zote na kweli yote uliomfanyia mtumwa wako, maana nalivuka mto huo wa Yordani na fimbo yangu tu, na sasa nimekuwa mto mawili. Uniokoe sasa na mkono wa ndugu yangu, mkono wa Esau, maana mimi namwogopa Esau, asije akanipiga pamoja na mama na wana. Nao ulisema, hakika nitakutendea mema, nami nitafanya uzao wako uwe kama mchanga wa bahari usiohesabika kwa kuwa mwingi. Akakaa huko usiku ule Yakobo, kisha akatoa baadhi ya vitu alivyokuwa nayo kuwa zawadi kwa Esau, mbuzi wake 200 na mbuzi waume 20, kondoo wake 200 na kondoo waume 20, ngamia wanyonyeshao 30 pamoja na wana wao, ng'ombe wake 40 na mafahari 10, punda wake 20 na wana wao 10. Akawatia mikononi mwa watumwa wake, kila kikundi peke yake. Naye akawaambia watumwa wake, vukeni mbele yangu mkaache nafasi kati ya kundi na kundi. Akamwagiza yule wa kwanza akasema, Esau ndugu yangu akikukuta na kukuuliza akisema, wewe u wa nani? Utakwenda wapi? Tena ni wa nani hao walio mbele yako? Basi useme, ni mtumwa wako Yakobo, ni wa mtumwa wako Yakobo, ni zawadi aliyompelekea bwana wangu Esau, na tazama, yeye mwenyewe yuko nyuma yetu. Akamwagiza tena wa pili na watatu, wote waliofuata makundi, akisema, hivi ndivyo mtakavyomwambia Esau akiwakuta. Tena semeni, tazama mtumwa wako Yakobo yuko nyuma yetu. Maana alisema, nitamsuluhisha kwa zawadi iliyonitangulia, baadaye nitamwona uso wake, huenda atanikubali uso wangu. Basi ile zawadi ikavuka mbele yake, na mwenyewe akakaa usiku ule kambi. Asante sana kwa kunisikia. Mungu, naomba kila mtu anayesikia neno hili lipate kumsaidia na kubadilisha maisha yake na kumtia nguvu na kumfariji na kumtia moyo katika Mungu. Amen. Ukiangalia hili neno unajifunza habari za Yakobo na Esau. Kwa haraka haraka utagundua kwamba Yakobo alikuwa amechukua haki ya mzaliwa wa kwanza ya Esau, na Esau aliapa akasema, siku baba atakapofariki nitamuua na Esau na nitamuua na Yakobo pia, kwa sababu alichukua haki ya mzaliwa wake wa kwanza, akachukua baraka baada ya kudanganya kwa baba yake kwamba yeye ni Esau, kumbe ni Yakobo, na baba akambariki kwa akachukua haki ya uzaliwa wa kwanza na baraka zote za mzaliwa wa kwanza. Lakini tunamwona Yakobo anaambia Mungu hapa alivuka siku ile wakati anatoka sasa kwenye nyumba ile ya babake kwa Isaka, anavyoenda kwa Laban, Siku hiyo anasema alikuwa na fimbo tu. Ndipo alipokutana na malaika njiani akamwambia, nchi hii uliolala nitakupa wewe na uzao wako, alipomkuta pale Betheli. Sasa tunapoendelea tunaona Yakobo ameshakaa miaka mingi sana kule kwa Labani mjomba wake, na ameshaoa, amepata watoto, na tunaona na mifugo sasa, ametajirika sasa. Anatamani kurudi nyumbani, lakini anawaza, narudi kule nilisha nyang'anya uzaliwa wa kwanza wa kakangu, naye alisha hapa kwamba ataniua, itakuwaje sasa? Kwa hiyo Yakobo akaogopa, Mungu wangu, itakuwaje? Esau akiniona ataniua kabisa, tena ataniua mimi na watoto wangu, ataniua mimi, watoto wangu na mke wangu, nafanyeje sasa mimi? Ndipo tunamwona Yakobo sasa anaamua kufikiri kwamba nitafanyeje. Anachokiona cha kufanya, anaona kwamba kumbe naweza nikatanguliza zawadi, nikizipeleka hizi zawadi zikaenda, na nikimpa zawadi nyingi, huenda hasira yake ikaisha, naye atanipokea wala hatanidhuru. Kwa ndio maana akaweka watumishi wake watangulie na wanyama wengi ambao ni zawadi kwa kaka yake ambaye ni Esau. Kwa tunaona lakini baada ya hapo, lakini aliendelea kumuomba Mungu. Na tunaona hilo linatokea akiwa amemuomba Mungu. Ndio maana wakati fulani unaweza kadhani wakati mwingine kama kwa sababu umeomba ndio umepata hayo mawazo. Lakini tunaona kwamba huyu Yakobo yale mawazo hakupata kwa sababu ameomba, ni mawazo ambayo alifikiri yeye. Maana kama ingekuwa ndio hayo mawazo yake kwamba ndio yalitokana na vile baada ya kuomba, yangekuwa imefanya kazi. Lakini tunagundua kwamba hapana, zile zawadi hazikufanya kazi. Kwa sababu wakati anakutana wale watumishi wanakutana na Esau, anasema nyinyi wanani na hawa ni wanani? Wanasema ni wako, tumeagizwa na mdogo wako Yakobo kwamba tukupe wewe, ni zawadi kwako. Lakini unaona baadaye Esau anamkatalia Yakobo, anamwambia hapana, ndugu yangu, mimi ninavyo vingi, wala sina shida navyo, hivyo vibaki tu vile vya kwako. Lakini tunamwona Yakobo anambembeleza, hapana, naomba upokee. Upokee nami nitajua kwamba umenikubali. Naomba upokee. Kwa anamshurutisha kwamba apokee. Kweli Esau anavipokea, lakini tunaona kwamba Esau naye alikuwa ametajirika, alikuwa na vitu vingi sana naye alikuwa na wanyama wengi sana wa kufuga. Kumbuka alikuwa na watumishi hapo 400 wanamfuata, wakati Yakobo wa kwake hawakufika hata 400. Lakini alikuwa na watu 400, askari, ana askari 400. Anaenda kukutana na mtu. Ndio maana Yakobo alipoambiwa na watu 400 wanakuja pamoja naye, aliogopa. Kwa Esau hakuwa mtu mdogo, hakuwa mtu maskini, alikuwa ni tajiri na anamiliki kikosi cha askari wa kutosha, kwa sababu ana hela, kwa sababu ni tajiri. Tunaona hivyo. Kwa hiyo sasa tunajifunza hapa, Yakobo alipeleka vitu ili kuona kwamba akipeleka vitu labda atafanyaje? Atapokelewa, hatadhurika, hataua mtoto wala mke wala yeye mwenyewe Yakobo hata kwamba hatauawa. Lakini tunamuona Esau anaambia hapana bwana, mimi ninavyo hivyo vingi, vibaki tu vya kwako. Anaambia hapana, naomba upokee. Nini natufundisha? Ndivyo yalivyo maisha yetu. Kwa nagundua hapo haikuwa zawadi, Mungu ndiye aliyefanya Esau asimdhuru nani? Yakobo, wala sio zawadi zake. Kwa kuwa alimuomba Mungu, Mungu alichokifanya aliufanya moyo wa Esau usimdhuru Yakobo. Unajua inakuwaje? Mungu anapofanya kazi wakati mwingine anaingiza kwenye wazo la mtu yule anayekukasirikia. Mwache tu. Ni mjinga tu. Nilifanya hata mimi nilikuwa mjinga tu. Kwa nisimdhuru yeye, makosa yalikuwa ni ya kwangu. Mimi nauzaje kwa ajili ya njaa tu eti nakubali kuuza haki yangu ya uzaliwa wa kwanza? Ni mimi tu nilikosea. Ndivyo nakuta mtu anasema, nimwache tu, ni mdogo, tunashindaje na huyo? Yawezekana alifanya tu bila kujua. Na nashindana na mimi huyu, nisije kaonekana mimi ndio mpumbavu. Kwani nishindane naye? Achana naye tu. Ndivyo ilivyo. Wengi unakuta wameenda hata nyumbani kwao. Kuna watu wanawapa zawadi wanaogopa, tusije tukaondoka wakatuloga. Kwa hiyo unapeleka chochote ili kwamba asikuloge. Lakini kumbuka hicho unachompelekea, ana uwezo wa kukipata. Sio kwamba kinaweza kumshawishi asikudhuru. Maana wako wanaopokea vitu vya watu na wanawadhuru. Ni nini kinachozuia? Mungu ndiye anayetulinda. Mungu ndiye anayekuokoa. Ukipewa nafasi kazini unafikiri kwamba ni mtu amenipa. Unatafuta namna gani naweza nikamrudishia fadhila kwamba amenipa kazi, lakini na kwamba niendelee kukaa kwenye kazi. Hapana jamani, ni Mungu.
Mara wakati mwingine Mungu ndiye anayesemesha mtu, lakini huyu mtu mbona anafanya kazi sana, tumpe kazi. Mbona huyu mtu anajishughulisha sana, tumpe kazi. Mbona mtu anajishughulisha sana, tumpe hili bwana. Amejishughulisha sana. Hivyo Mungu anasemesha kwenye mioyo ya watu na kulisukuma lile wazo ili lipokelewe na lifanyiwe kazi, wala sio zawadi unazotoa, wala sio fedha unazohonga. Kwa hiyo jifunze kurudisha shukrani kwa Mungu. Mungu ndiye aliyefanya hayo. Yakobo na kujisumbua kule kote haikufanya chochote. Ni Mungu ndiye aliyemzuia Esau kwamba asimdhuru Yakobo. Ndio maana kafika wakati ya Esau akaona, mbona tuna wanyama wengi, tutashindwa kukaa hapa. Esau mwenyewe akaja akaondoka zake akaenda kukaa sehemu nyingine, akaenda kukaa kule mlima Seiri, akamwacha Yakobo. Kwa nini? Mungu ndiye anasema, hapa tumbana na mdogo wangu huyu, ngoja nimwache tu anaondoka zake. Ndivyo Mungu anavyotulinda, anafanya hivyo hata kwa watu ambao ulitegemea wangekudhuru. Anawatia tu wazo ndani lenye msukumo kwamba achana naye, mtu anakuacha tu, hawezi kukudhuru kwa chochote. Sio zawadi zetu jamani, kumbe ni Mungu, sio zawadi tunazotoa. Ni Mungu anayetusaidia, wala sio zawadi tunazowapa watu wakaacha kutudhuru, sio zawadi tunazowapa watu wakatupa kazi. Mungu ndiye anayetuzuilia tusidhuriwe, na Mungu ndiye anayetupa kazi. Bwana Yesu alibariki neno lake. Asante kwa kunisikiliza na Mungu akubariki. Amen.